23/24 tunaenda kufanya nini kama tume? Kwanza, serikali imetupa bajeti ya bilioni 373. Fedha hii inaenda kumalizia miradi ambayo tulianza, kama nilivyosema, miradi 25 mipya, miradi 30 ya ukarabati na miradi ya usanifu ambayo ni 42. Lakini pia tunaenda kutekeleza kumalizia usanifu wa mabonde 22. Ninaposema mabonde 22 ni mabonde yote yaliyopo Tanzania. Yaani unaanzia mabonde yote yanayozunguka Lake Victoria, Lake Tanganyika, Ruvuma Basin, chini ya Mwalimu Nyerere. Kama unafahamu kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa, kuna maeneo ya kulima pale Kilombero, Mkomazi. Mabonde haya yote tunayasanifu na tunaanza ujenzi wake. Ukubwa haya mabonde yetu tukienda kuyajenga ni zaidi ya hekta 361,000. Kwa hiyo kama tukifanikisha zoezi hilo, maana yake kwamba tunaweza kuongeza uzalishaji wa chakula kwa sehemu kubwa na biashara. Nakumbuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais alisema nini? Mheshimiwa Rais alisema tujitosheleze kwa chakula, lakini Tanzania iwe ghala la chakula la dunia. Chakula kila mtu anakihitaji, na Tanzania imejaliwa kuwa na vitu vyote. Tanzania ina ardhi, Tanzania ina nguvu kazi, Tanzania ina maji. Hatuna sababu ya kutozalisha. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imejipanga dhati kabisa kutekeleza hilo, na huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo 2025 tunatakiwa tufikishe eneo la umwagiliaji wa hekta 1,200,000. Kwa hiyo tuko tunakimbizana hiyo, tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Rais anapokwenda kwenye uchaguzi anaenda kusema kwamba kile ambacho alikiahidi 2025 kimetekelezwa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.